Kwa jina anaitwa Athuman Mbae, ni afisa utalii wa hifadhi ya taifa ya Saadan. Sisi tuko hapa kama wadau muhimu katika hii sekta ya utalii. Lengo letu kubwa la kushiriki maonyesho haya ni kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani na hata wageni wa nje ili waweze kuzifahamu hizi mbuga zetu hasa ambazo ziko katika ukanda wa mashariki ambao unajumuisha mbuga ya Saadan, mbuga ya Mikumi na mbuga ya Udzungwa. Kwa hivyo lengo kubwa ni kuwahabarisha, kuwahamasisha, kuwapa taarifa sahihi za namna gani wageni wetu wanaweza wakafika kwenye hifadhi hizi wakapata huduma, tunatoa huduma gani za kitalii na maelezo mengine yanayohusiana na shughuli nzima ya utalii. Kwa kweli hifadhi ya Saadan naweza kusema haina mfano wa hifadhi zote ambazo ziko Tanzania, lakini pia ni hifadhi pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki. Yaani kwa maana ya kwamba mazingira ya hifadhi ya Saadan hayafanani na hifadhi zingine zote katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na upekee wake unatokana na nini? Upekee wake unatokana na kwamba mbuga hii iko kando kando ya fukwe ya Bahari ya Hindi. Imeunganika na fukwe ya Bahari ya Hindi ambayo imekutana na mbuga ya wanyama kwa wakati mmoja. Kwa hivyo wageni wanapata fursa ya kuja Saadan, kwenda fukweni kuangalia, kufanya utalii wa fukwe, kuogelea, kufanya michezo ya baharini, lakini at the same time wanapata fursa ya kwenda mbugani kwenda kuangalia wanyama wa aina mbalimbali. Kwa hivyo hii fursa ya muunganiko wa vivutio hivi viwili ambavyo huwezi ukavipata katika hifadhi nyingine inawafanya wageni wengi wanaotembelea hifadhi ya Saadan waone ni pekee na inayovutia. Lakini pia Saadan kuna mto Wami ambao tunafanya utalii wa boti. Kule mto Wami kuna viboko wengi, kuna mamba, kuna ndege. Wageni pia wanapokuja wanafanya huo utalii wa boti wakiangalia hao viumbe ambao wanaishi majini kama viboko. Na vivutio tunavyo vingi katika hifadhi ya taifa ya Saadan, kwa maana ya kwamba mgeni akija ategemee kuona nini. Tunao wanyama wa aina mbalimbali kama wale Big Four, kuna simba, kuna nyati, kuna tembo na chui. Na kuna wanyama wengine kama twiga, pundamilia, swala na wengine wadogo wadogo. Lakini pia tuna ndege wa aina mbalimbali ambao wanapenda maji, ukienda mto Wami utawapata. Lakini pia tuna mazalia ya kasa ambayo ni hifadhi pekee ambayo inatunza hayo mazalia ya kasa. Na pia tuna misitu na fukwe ya Bahari ya Hindi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.